Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii ndo nasikia ile kwamba kichwa kina vitu vingi ila haimaanishi sikupendi. Sasa leo kuna taarifa nyingi na natamani zote niwapatie, lakini ndo hivyo, sidhani kama muda utaruhusu. Lakini yote na yote tuko na Mange Kimambi pamoja na Mzee Yusufu, lakini pia na Haji Manara pamoja na wake zake wawili. Tunafahamu moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi kinazungumziwa sana mitandaoni ni hawa wake wa Haji Manara. Jinsi ambavyo wanaishi maisha fulani hivi ambayo kiukweli kuna baadhi ya watu wanapenda, lakini kuna baadhi ya watu wengine wanadai kwamba ni show off na nini. So mmoja kati ya watu ambao wanaamini kwamba ile ni show off tu, lakini hakuna upendo wa namna ile, kwamba hakuna wake wenza ambao yani wanapendana vile. Anasema Mzee Yusufu pamoja na Mange Kimambi wanakwambia wapo wachache, lakini wengi wao waga wanachekiana ile kinafiki. Sasa Mzee Yusufu pia yupo kwenye upande wa unafiki, yani wale wake wa Haji Manara, ye Mzee Yusufu anakwambia kutokana na experience ambayo anayo, kwa sababu ye pia alishawahi kuwa na wake wawili. Kwa hiyo anasema kwamba hapo jinsi ambavyo Haji Manara anaishi na hao wanawake zake, hakuna mapenzi hapo baina ya hao wanawake wawili, yani wote hao wanachekiana tu kinafiki. Anasema hivi kwa kifupi.
Manara yuko na wake zake wale wawili wale. Na mtu wewe kama wewe ambaye ushakaa kwenye mazingira kama yale, mniambie pale.
Ile ni showing off. Ni show tu pale, pana unafiki kwa sababu wanawake wawili hawakai pamoja. Kwanza hainogi, unajua wake wenza wakipatana hainogi. Kwanza Manara hana experience kama mimi.
Kwa pale mapenzi unaona
Tusubiri tu, lakini joto lipo pale.
tusubiri kwa maana gani mzee Yusuf?
Labda washindane na hii kauli yangu baadaye. Kusema ngoja tutaonesha. Lakini joto litawaka, moto utawaka tu. Subiri tu, tupo hapa. Na Haji mtoto wa mjini, alafu Kariakoo. Hakuna wake wenza marafiki. Mna dunia nzima.
Sasa hayo yalikuwa ni maneno ya Mzee Yusufu kama ambavyo umemsikia, anasema kwamba pale hakuna mapenzi bali ni unafiki tu. Sasa Mange Kimambi akaja akasema Mzee Yusufu anasema wake wa Haji Manara ni wanafiki. Anasema hapo kwenye unafiki kiukweli hata mimi nakuunga mkono, umeongea ukweli. Wake wenza wengi ni wanafiki mno, japo sio wote. Huyo ni Mange Kimambi sasa anasema japo sio wote wanaochukiana, kuna wengine wanachekiana ila ndo kinafiki. Anasema kwamba kama hawa wa Haji Manara. Kama mnakumbuka ile interview ya Bi Mdogo alisemaga kuwa mume wake akiwa kwa Bi Mkubwa huwa inampa changamoto na anamisi sana mume wake. Wakati anaolewa alijua kabisa kuwa kuna mwenzake. Huko kumisi kunatokea wapi sasa kama sio wivu? Na wivu huo ndo unafiki wenyewe. Kwa hiyo alichokisema Mzee Yusufu anasema kwamba ni ukweli kabisa na wala sio uongo. Anasema japo hao kila mmoja ana plani zake hapo alipo. Kwa hiyo lazima tu wajifanye wanapendana ili siku ziende wakamilishe plani zao zilizowaleta, wachukue time. So ndo hivyo, Mange Kimambi kila siku waga anaamini hilo kwamba bwana Haji Manara hawa wanawake zake hao, yani kila mmoja hapo alipo yuko na misheni yake. Kuna mwingine ambaye kafata tu maarufu na kuna mwingine ambaye sijui kafata nini haijulikani. Lakini hasa watu waga wanamsema vibaya sana mke mdogo. Wanasema kwamba ni mwanamke ambaye kiukweli ukimwangalia unajua kabisa huyo kuna plani zake mbili tatu ambazo anazitegesha, zikishatiki tu ndo hivyo tena. Sasa hivi wako Katari, wameenda kule pamoja na kina Diamond Platnumz na nini Wasafi Bet, au sio? Na kuna picha moja hivi ambayo Haji Manara aliweza kuiposti akiwa na yule bi mdogo, alafu yule bi mdogo kidogo nguo ambayo alikuwa ameivaa imeacha mapaja nje, so watu wakamshambulia sana pale. Ndio maana tunasema wewe hapo umepata umaarufu, unaanza kukaa uchi sijui nini nini, unajua. Kwa hiyo na yule bi mdogo pia si mtu mpole, yani ni mtu ambaye ukimchokoza kidogo tu anakulipua. Kwa hiyo kama yule jamaa aliyemwambiaga kwamba da, Umebana sana manyonyo bwana, umebana sana matiti. Unapumua kweli hata vizuri, hayo matiti mbona kama umeyaumiza. Lakini yule mwanamke alimwambia yule jamaa kwamba unataka nikubane wewe, haya njoo basi nikubane. Lakini vile vile yule mke mdogo anaonekana pia ni mtu ambaye anapenda sana mitandao. Yaani ukipita hasa kwenye peji za udakudaku hizi unakuta ame comment comment sana kule na comment comment sana kule. Ni tofauti na yule bi mkubwa Rubina. Yeye kidogo mitandao ya kijamii sio ile sana, lakini mke mdogo wanasema kwamba yeye mitandao ya kijamii ni ile sana. Lakini vile vile wanasema kuvaa pia huyu mke mkubwa, mke mdogo sijui yani hata akivaa nini apendezi. Mange Kimambi anakuambia hata avae nini apendezi. Lakini mke mdogo kidogo tu akitupia hata magunia gunia ameshapendeza. Kwa yani kiufupi, ukianza kufuatilia kwa karibu utagundua watu wengi hawamuelewi mke mdogo. Hawamuelewi mke mdogo. Na hii hapo hivi ni kutokana labda na jinsi ambavyo yeye alivyo serious na nini unajua, au jinsi ambavyo ameinteract sana na watu na mashabiki na nini, labda ndo kitu ambacho kimekuja kumponza na nini hivyo yani. Komenti za waja hapa nataka nikusomee. Huyu akaja akasema kwamba tuachie pisikali zetu bwana huyo mzee Yusufu, kwa sababu kwamba wivu na unafiki ni vitu viwili tofauti. Anasema huu mnaofanya ninyi ndio unafiki. Huyu akaja akasema wake haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba pameandika kidogo matusi sana, lakini yote na yote ndo hivyo. Mzee Yusufu anasema, mzee Yusufu anakuambia hapo hakuna mapenzi hapo. Au ni wanadanganyana tu, hakuna mapenzi hapo, ni wanaongopeana, ni unafiki wa hali ya juu ndo umejaa pale. Sema labda ndo hivyo wafanye tu kupinga kauli ya mzee Yusufu kwamba wache bwana tumuoneshe na nini, lakini anasema moto upo unawaka. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.